Kuna mtu anauliza swali kwamba nimesikia kwenye ushuhuda kwamba mchungaji amehukumiwa kwa sababu alikuwa hatoi sadaka. Mchungaji anatoaje sadaka? Mbona sijaelewa vizuri. Hivi na wachungaji na wenyewe wanatakiwa watoe sadaka? Amina. Asante sana. Maswali kama haya ni vizuri nayajibu namna hii, na ili na wengine wafahamu mambo kama haya. Amina. Kama lile swali ambalo Roho Mtakatifu alinielezea kuhusu mwanamke, lakini nilikuwa sijalitoa hewani kwa sababu ila nilikuwa nalijibu, yani nilikuwa sikuona sababu ya kuliweka hewani, lakini nilikuwa nalijibu kwa message, kwa SM, kwa WhatsApp, kwa message, kwa SMS, namjibu mtu namna hiyo. Lakini kwa sababu mnaona ikawa kama vile nawachanganya watu, ndipo nikaamua kulileta hewani. Sawa. Sasa na hili nasema kwamba mchungaji ameenda kuzimu kwa sababu alikuwa hatoi sadaka. Mchungaji anatoaje sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme sawa. Kinachozungumzwa hapa si mchungaji kutoa sadaka. Yaani mchungaji na yeye, kwa sababu ile sadaka ni mali ya mchungaji, ni mali ya kanisa. Sawa. Kwa hiyo nikisema ni mali, mtu anaweza asinielewe hapa. Unajua nikisema hivyo mtu anaweza asinielewe. Hebu ngoja nifungue Biblia hapa tuone. Hesabu mstari wa 8 mpaka wa 17 huko. Lakini tutaishia hapa katikati. Kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama nimekupa wewe ulinzi na sadaka, ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vitu hivi vitakuwa vyako katika vile vilivyo vitakatifu sana, visiteketezwe motoni. Matoleo yao yote, maana kila sadaka yao ya unga na kila sadaka yao ya dhambi na kila sadaka yao ya hatia watakayonitolea vitakuwa vitakatifu sana kwa ajili yako wewe na kwa wanao. Amina. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo hapo na kwamba mchungaji akichukua sadaka naye akaenda pale kwenye kikapu aende atoe sadaka, eh? Nataka uone hivyo ili ujue kama mchungaji anatoa sadaka. Lakini kwa kufanya hivyo, sawa, ni sawa sawa na, yani anataka kuwaridhisha nyinyi muone. Umeona? Lakini bado ile sadaka inarudi kwake. Sawa. Sasa basi, mchungaji hapa ushuhuda anasema mchungaji amehukumiwa hajatoa sadaka. Mchungaji anatakiwa atoe sadaka? Sio hivi ambavyo nimekueleza kwamba naye anataka aonekane kwenye kikapu ameenda ameweka. Umeelewa? Kwa sababu bado inarudi kwake. Sawa. Kitu ambacho kinachofanyika na sadaka ambayo mchungaji anatakiwa itoe, iwe ni zaka au ni fungu la 10 au ni matoleo ambayo mchungaji naye anatakiwa atoe, kwa sababu ile sadaka imeletwa na watu, wale watu wameleta kwa mchungaji, yani ni Mungu amewatuma wale watu wakuletee wewe, sawa, kwa namna yote ile ambayo Mungu anajua kwako. Sasa na wewe nawe unatakiwa umpe Mungu, mtolee Mungu kwa hicho ulichokipokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unakitoaje? Sadaka ambayo mchungaji anavyotakiwa kutoa sadaka, sawa, iwe ni fungu la 10 au zaka, kusaidia wengine.
Sawa. Ndio maana nasema hivi, ukimwona mtu ana roho mbaya, ana chuki, ana roho mbaya, hapendi kusaidia watu, alafu unamuona ana pesa, tambua kwamba hizo pesa sio Mungu hajambariki, yani Mungu hajambariki. Tambua kwamba huyo mtu ni mchawi, anapata hizo pesa kichawi. Mungu hawezi akambariki mtu wa hivyo hata siku moja, kwa sababu anajua akikupa huwezi kutoa. Sawa? Huwezi kutoa. Sasa wewe ambao umepata neema ya kupewa lakini unang'ang'ania, shauri yako. Kwa hiyo mchungaji anatoa namna hii kwamba anasaidia wengine. Aidha umepita barabarani umekuta wainjilisti wanafanya kazi, unaenda unatoa, Vyovyote vile, au umesema ngoja ninunue spika hizi, nikimwona mwinjilisti yote mtaani nitamkabidhi. Umenunua chochote kile, au umenunua nguo umewapelekea wasiojiweza, umewapelekea wajane, kuna binti hapo au kijana hapo kanisani kwako hana hela ya kulipa ada, anadaiwa 400,000, 500,000, laki ngapi, unatoa, unamtolea. Yaani wewe tu utaomba kwa mwezi mzima nitafanya hivi mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi, ni wewe utakavyokuwa umepanga. Sawa. Kwa hiyo ndivyo mchungaji anavyotakiwa kutoa. Sawa. Kusaidia wengine kwamba kuna mtu ana shida sana, hana hata 200, hajui atapata wapi. Sasa hebu nimsaidie, unatoa. Hivyo ndivyo ambavyo vinazungumzwa, na huo ndio utoaji ambao wachungaji hawakufanya hivyo, ndio umewakuta kuzimu, wameambiwa kwamba hawakumtolea, hawakutoa sadaka. Kwa hiyo wewe usipofanya hivyo, manake hujamrudishia Mungu, manake wewe umepewa, unapotoa manake ndio umerudisha kwa Mungu. Mungu alichokupa umekirudisha. Maana watu wanakupa wewe ili kupitia wewe wengine wasaidiwe. Amina. Amina. Sikia, kuna mtu ambaye anataka wewe unatakiwa umsaidie, sawa? Kwa mfano mimi na rafiki yangu anataka nipe pesa, sawa? Lakini kuna rafiki yangu mimi tena mwingine ana shida ya pesa. Yule rafiki yangu anaweza kumpa yule pesa kwa sababu amfahamu, lakini akinipa mimi, mimi nitampa yule. Umeelewa? Ndicho kinachofanyika kwako. Lakini wewe ukipewa unang'ang'ania, una block. Yule anaendelea kuwa na tabu zake na shida zake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na wakati mwingine unaona kwamba inawezekana ile sadaka au ile pesa imeletwa kwako ili umpe yeye yule. Yaani baraka ni ya yule lakini inapitia kwako. Lakini wewe umeing'ang'ania. Umeelewa? Twende kwenye jambo moja, nikupe shuhuda kitu kimoja, sawa? Biblia inasema hivi, sawa? Ukifanya dhambi, ukifanya kitu chochote kwa kuwaza, umekushafanya dhambi. Chochote unachowaza kwenye mawazo yako umekuwa umeshafanya dhambi, unatakiwa utubu. Ndio maana anasema hivi, usitamani mke wa mtu mwingine, usitamani mali ya jirani, mali ya mtu mwingine au mke wa jirani yako, si ndio? Kwa nini Mungu amezuia hivi? Kwa sababu ukitamani umekwisha fanya. Kiroho unakuwa umeshatenda. Kwa hiyo unatakiwa utubu, uombe msamaha. Na ndio maana nakwambia usitamani. Lakini wao kama wanawake wanavaa wanavyotaka wao ili kuwatamanisha, kuwafanya watu wafanye dhambi, kwa sababu ukitamani tayari umeshafanya dhambi, umeshazini naye. Umeelewa? Sasa hii ikoje? Ngoja tuende kiroho uone kitakachotokea au kilichotokea. Sawa. Mimi nakueleza vitu ambavyo ninavishuhudia mwenyewe katika roho, hata wakati mwingine ninaviishi. Sawa? Ndio ninavyokuletea hapa. Sikuletee vitu vya kuungaunga au vya kufikirika ambavyo Bwana ananifunulia na kunionyesha direct. Amina. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna siku moja nilikuwa ninawaza. Sawa. Amina. Nasema nikipata hela, sawa, sina hela, lakini nikipata hela Kuna mtoto wa Mungu mmoja hivi, mtoto wa Mungu yuko vizuri, acha nimsaidie. Nikipata hela nitatoa shilingi 30,000 nimpe. Umeelewa? Mimi nimewaza hivyo, pesa sijapata, nimewaza hivyo, lakini kinajua kilichotokea nini? Nilichokuja kukiona rohoni sasa, angalia mchezo huu. Nilichokuja kukiona rohoni, yule binti ambaye nawaza kwamba nimpe shilingi 30,000, yeye mwenyewe katika roho, na si kwamba niko naye hapa au niko naye jirani, hamna, uko mkoa huko, mkoa huko, nipo huko. Katika roho niliona pesa, sawa, zimesombwa na maji, sawa. Zilivyokuwa zimesombwa na maji zile pesa zikaenda zikanasa sehemu kwenye mti, kwenye vijiti. Unajua maji yale yanakusanyaga kusanyaga vimawe, vimiti miti, nani, kwa zikaenda zikakwama pale, kwa sababu yale maji yalikuwa hayako vizuri, kwa hiyo zikawa zina uchafu uchafu, sawa, zile pesa. Sasa mimi kutoka pale nilipo pale nilipoziona kufika mpaka pale ziko kama zile pesa, kuna kama beria, kuna kama wavu, senyenge ambapo yani inaonekana kabisa mimi siwezi nikavuka pale. Kuna kifensi, siwezi nikavuka kile kifensi. Umeona? Sasa nitafanyaje? Na mimi nikahesabu zimeshafanyaje? Zimepotea zile pesa. Nimeziona zile zimeenda, alafu zilivyokunja kona hivi sikujua kama zilivyokunja kona zikakwama. Nitafanyaje? Sema niende mbele nifuatilie, siwezi. Kwa sababu ya kale kasinyenge. Yule binti ambaye nawaza nikipata 30,000, nikipata hela nimpe 30,000, sijui alikotokea, akaja akaruka akatambuka. Si fence sio kubwa, yani size hii, lakini nilishindwa kufanyaje kuipita, kuivuka. Sawa, sijui ni kwa nini. Mambo ya kiroho hayo, Mungu mwenyewe anajua mipaka yake. Kwa sasa yule binti akaja, sijui hata alikotokea, akatambuka ile fence, akasogea mbele. Alivyokunja kona hivi nikamwona anaziokota zile pesa. Akaja akaniletea zile pesa. Alivyoniletea zile pesa nikaziangalia, zilikuwa chafu chafu tu, zimeshachafuka na maji. Nikasema asante. Amina. Angalia matokeo yalipotokea. Nilivyokuja kupata pesa, nilipata pesa, nilipewa pesa zikiwa chafu vile vile. Yaani nimepewa pesa ziko chafu vile vile. Yaani pesa ambazo zimechoka choka, zimechaka chaka. Yaani zimekwisha tumika tumika. Ndio kuja kupata hizo pesa. Vile vile kama ilivyokuwa. Hayo ni matokeo sasa. Na ndo nikatoa shilingi 30,000 nikamtumia. Maana yake kwa kuwaza tayari kilishafanyika, ilishatendeka. Sawa. Na yeye baraka yake maana yake inapitia kwangu, kwamba kama hivyo unavyoona amefanya jambo ili ile afanyaje ifike katika roho, maana yake ile kuna mahali iliweza kukwama. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mtiririko unavyoenda hivyo. Kwa hiyo hakuna kitu kinajiendea bure. Fahamu hilo. Amina. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wachungaji wanatakiwa kutoa. Kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa swali fupi hilo, nimejibu vya kutosha kama mchungaji. Ndio maana tunasema kila siku kutoa, kusaidia wengine. Unakuta wapagani wanajitoa kweli kusaidia, mafarisayo wanajitoa kweli kusaidia, lakini watu wa Mungu hawana shida hiyo. Yesu anasema angalieni Haki yenu isije ikazidiwa na Mafarisayo. Nyinyi Wakristo, watoto wa Mungu, lakini hamjali sheria ya Mungu wala mambo ya Mungu wala utaratibu wa Mungu. Lakini wapagani, Mafarisayo wanajali sana. Bwana Yesu asifiwe. We angalia waabudu shetani wanavyofanya. Wanatoa, wanapambana kuhakikisha makanisa ya uongo yanajengwa kwa kadri wanavyoweza. Yaani cheni kwa cheni, nabii wa uongo anatembea mle mle. Yaani nabii wa uongo kampani yake ni nabii wa uongo. Yaani wanakutana wa uongo kwa uongo, wanasapotiana, wanasaidiana. Umeelewa? Tajiri wa kifrimasoni ndio wanaosapotiana na wanasaidiana. Yaani kwamba wewe ni tajiri Freemason, umenunua malori 200, kuna tajiri Freemason ana biashara sawa ya kusomba mkaa, kusomba magogo, anatumia yule mwenzake ambaye ana malori mwenye chama, yani mwenye chama mwenzake ndo anatumia. Yani pesa inakuwa inazunguka mle mle. Umeelewa? Na hata kusupport, wanasupport makanisa nini ya kishetani. Umeona mchezo wanaofanya. Hata kibuka nabii wa uongo, si ndio? Wale ndio unakuta sasa ndio wanasupport, yani wanajua kwamba huyu kwa sababu ni wa kwetu, ili dunia ione kwamba jamaa ana nguvu, aendelee kuvuta watu. Kumbe wale wanaofanya hivyo chama moja, ndugu moja. Ndio maana utaona kabisa hata urafiki wa watu unaendana, kwamba huyu anashirikiana na huyu. Kunaanzia rohoni kwamba huyu rafiki yake ni huyu, kwa sababu wote ni chama kimoja, waabudu shetani. Wewe ambaye si mtu wa shetani, huwezi kuwa na urafiki na mtu wa shetani. Ukiingia tu hapo lazima utaangukia upande mmoja. Aidha wewe yeye awe kwako au wewe uwe kwake. Kwa lazima nawe mtoto wa Mungu uangalie kwamba huyu yule naye, je, ni wa Mungu kweli? Ndio unakuwa wote upande mmoja wa Mungu. Mnasaidiana nyinyi kama nyinyi. Amina. Mithali anasema hivi, Mithali 18:24 anasema hivi. Ngoja nisome hapa nimalizie. Mithali 18:24. Mithali 18:24 anasema ajifanyizie rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia ukijitia unakuwa na marafiki wengi, lazima utakuwa na tatizo tu. Lakini kuna marafiki ambao wanaambatana na mtu kuliko ndugu, marafiki wa kweli. Inaweza kuwa mmoja au wakawa wawili au watatu, marafiki wa kweli. Lakini ukiwa na marafiki zaidi ya hao, zaidi ya watu watatu, una marafiki zaidi ya watu watano, una marafiki 10, 20, unasema mimi maarufu sana, najulikana na mabesti wengi, unajiangamiza mwenyewe. Kwa sababu katika hao watu wote utakuta watano au 10 ni waabudu shetani, wanatafuta pesa kwa kutumia. Aidha anakuja anaiba na nyota yako wewe mwenyewe, unajifanya ni rafiki, kumbe anakuibia nyota yako, anakuingiza kwenye uchawi. Tumeona, umeshaona vita ambayo nilikuwa napambana na jamaa huyu jirani yangu, eh? Nami nataka niwe na magari kama wenzangu, nakwambia basi njoo twende tukuunganishe, eh? Una marafiki wengi, wewe una maisha magumu, wao una maisha ya juu. Kumbe hujui siri yao ni nini. Saa nyingine wewe mwenyewe ndo wanakupigia pesa, hujui, umekalia ujinga. Biblia imeshasema kuwa na marafiki wengi ni kujiwekea mtego. Amina. Lazima usimame kwenye kweli, na ukisimama kwenye kweli, watu utakao kuwa nao ni wachache. Kwenye ukweli utakuwa na watu wachache tu wanaoamini ukweli na kusikiza ukweli, lakini wengi hawataki ukweli. Wengi ni wanafiki. Kwa hiyo kama ni wanafiki, maana yake kama hujalijua, kama na wewe ni mnafiki au na wewe haupo kwenye ukweli, ndio utakuwa na marafiki wengi. Maana yake unajiangamiza.
Kwa sababu haupo kwenye ukweli. Lakini ukiwa kwenye ukweli utakuwa na marafiki wachache wa kweli na wanajitosheleza. Amina. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Tuwe pamoja katika jina la Yesu. Amina.